2 from SDA hymnal book.
34, mpiga kinanda tafadhali.
Tell Me the Story of Jesus. Pianist, please. Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana.
Mungu mtakatifu ketiye pa juu mbinguni,
O Holy God who abide up in heaven,
tunasema ni asante kwa nafasi nyingine tena.
we thank you for another opportunity.
Tunapoenda kulitafakari neno lako takatifu,
As we are going to contemplate on your holy word,
tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi.
we pray you that you stay with us.
Tafadhali nitumie kama chombo kufikisha ujumbe wako uliokusudiwa siku ya leo.
Just use me as a vessel to proclaim the message that you wish your people to hear today.
Na mpaka mwisho wa kipindi hiki kila mmoja wetu akapate kubarikiwa na wewe.
Until the end of our session, may every one of us be blessed by you.
Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
In the name of Jesus we pray, amen.
Niwakaribishe katika somo la siku ya leo lenye kichwa cha somo kinachosema
May I invite you into the subject matter of today, which is entitled
kushinda kwa imani au nguvu ya imani.
The Triumph of Faith or the Power of Faith.
Kushinda kwa imani au nguvu ya imani.
The Triumph of Faith or the Power of Faith.
Na ni mara nyingi sana tumekuwa tukizungumzia kuhusu neno hili la imani,
Many a times we talk about faith,
na najua kwamba sio kitu kigeni katika masikio yetu.
and it is not a new lesson in our ears.
Lakini hiyo imani ambayo tunaizungumzia ni kweli tunaitumia katika maisha yetu?
But do we truly use the faith we talk about in our life applications?
Matumizi yake yanaonekana kuweza kuletea matokeo sawa na vile ambavyo tunaizungumzia.
Is it true that its application brings the same results as when we talk about faith?
Katika fungu letu kuu
In our key text of today,
la Mithali 23 mstari wa 27,
which is from the book of Proverbs chapter 23 verse 7,
Mithali 23 fungu la 7 kipengele cha kwanza.
the A part of verse 7 of the book of Proverbs 23.
Ni maneno machache lakini ambayo yana nguvu.
Just a few words, but too powerful.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
For as he thinks in his heart, so is he.
Namna mtu ambavyo anayatazama mambo katika maisha yake ndivyo yanavyokuwa.
The way in which a person perceives things, that's how someone becomes.
Namna ambavyo unafikiria mambo, maisha yanatakiwa kwenda hivyo, hakika maisha yanakuwa yameenda kwa namna hiyo.
The way you think of life direction, the same your life shall direct in the same direction.
Nitawakaribisha tuweze kuangalia kisa cha watu ambao namna ambavyo walifikiria ndivyo matokeo yake yalivyokuwa.
I would like to invite you into a story of people whom the way in which they thought, then it was how their life became.
Katika kitabu cha Hesabu sura ya 13,
In the book of Numbers, chapter 13,
ni sura nzima lakini mpaka sura ya 14 hadi mstari wa 9.
the entire chapter and chapter 14 through verse 19.
Tunajifunza kisa cha wana wa Israeli kipindi wanasafiri kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi ya Kanani.
Here is the story of the Israel people on their way to the promised land.
Na wakati wakiwa wanaikaribia hiyo nchi ya Kanani baada ya kuzunguka jangwani kwa muda mrefu,
As they neared Canaan, having wandered in the desert for a long time,
ni muda ambao sasa Mungu alimwagiza Musa kuweza kuchagua wapelelezi wa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanani.
it was time when now God instructed Moses to send spies to spy the land.
Na Mungu alimwelekeza Musa kuweza kuchagua mtu mmoja kutoka katika kila kabila kwa kabila 12 za wana wa Israeli.
And Moses was instructed to select one person from every tribe.
Maanake ni kwamba kulikuwa kuna jumla ya wapelelezi 12.
That is to say, since there were 12 tribes, then there were 12 spies.
Na ukisoma mafungu katika sura ya 13 wameelezea majina yao kwa kila kabila na mpelelezi ambaye alichaguliwa.
Reading this chapter in Numbers 13, you find the name of every spy and the tribe.
Na miongoni mwa wapelelezi hao kulikuwa kuna Caleb mwana wa Yefune kutoka kabila la Yuda.
But of the one of them was Caleb, the son of Jephunneh, from the tribe of Judah.
Lakini pia kulikuwa kuna mwingine kutoka kabila la Efraimu ambaye ni Hoshea mwana wa Nuni.
But there was another from the tribe of Ephraim by the name of Hoshea.
Huyu Hoshea ndiye baadaye Musa alikuja kumbadilisha jina na kuitwa Yoshua.
This Hoshea is the one whom Moses changed his name into Joshua.
Wapelelezi hao walifanikiwa kutoka na kwenda kuipeleleza ile nchi.
These spies succeeded to go and search the land.
Na ukisoma fungu la 17 maelekezo ya Musa yalikuwa ni kama ifuatavyo.
And the instructions of Moses in verse 17 were as follows.
Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanani.
And Moses sent them to spy out the land of Canaan and said unto them,
Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu mkapande milimani,
Get you up this way southward and go up into the mountain
mkaitazame nchi ni ya namna gani,
and see the land what it is,
na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu,
and the people that dwells therein, whether they be strong or weak,
kwamba ni wachache au wengi,
few or many.
na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome.
And that the land is that they dwell in whether it be good or bad, and what cities they be that dwell in, whether it is tents or in strongholds.
Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa,
And what land the land is, whether it be fat or lean,
kwamba ina msitu au sivyo.
whether there be wood therein or not.
Iweni na moyo mkuu, mkailete matunda ya nchi.
And be ye of good courage, and bring of the fruits of the land.
Na wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza.
Now the time was the time of the first ripe grapes.
Musa alichukua maelekezo kutoka kwa Mungu ya kuwatuma wapelelezi 12,
Moses took the instructions from God to send 12 spies,
lakini pia akawapatia na maneno ya kuwatia moyo kwamba wapate kuwa na moyo mkuu.
but also he encouraged them that they be of good courage.
Lakini ili kuweza kupata ushahidi wa nchi ya kwenda kuipeleleza, akawaagiza kuweza kuja na matunda ya mizabibu kutoka katika hiyo nchi.
And he asked them to come with grapes from the land.
Na wale wapelelezi walichukua nafasi zao wakapanda kwa ajili ya kwenda kuipeleleza hiyo nchi ya Kanaani,
And so the spies went up to go and search the land of Canaan,
ambapo alitumia karibia siku 39 na baada ya siku 40 wakawa wamerejea katika makazi yao.
in which they used 39 days, and on the 40th day they had returned into the habitation.
Katika wapelelezi 12 tunapata mgawanyiko wa makundi mawili ya wapelelezi,
Amongst these 12 spies, we get the division among them into two.
ambapo kuna wapelelezi 10 lakini pia kuna kundi lingine ilikuwa lina wapelelezi wawili.
The group of 10 spies and the group of 2 spies.
Tukianza na hili kundi la wapelelezi 10,
Beginning with this group of 10 spies,
walirudi na matunda kutoka katika ile nchi
they came back with the fruits from the land,
ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba ni nchi ambayo haina njaa.
which indicated that it was a land with no famine.
Ukisoma fungu la 27,
If you read verse 27 of the same chapter,
wakamwambia wakasema,
and they told him and said,
tulifika nchi ile uliotutuma,
We came unto the land whither thou sentest us,
na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
and surely it flows with milk and honey, and this is the fruit of it.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari,
Nevertheless, the people be strong that dwell in the land,
na miji yao ina maboma,
and the cities are walled
nayo ni makubwa sana.
and very great.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
And moreover, we saw the children of Anak there.
Hawa ni wapelelezi kundi la kwanza lenye watu 10.
This is the first group of the spies with 10 people.
Ni hakika ya kwamba waliona ile nchi ya kuwa ni nchi njema sana ambayo inafaa kukaliwa na watu.
Assuredly, they discovered that it was a good land that is habitable.
Na kudhihirisha hilo wakaja na ushahidi wa hayo matunda ya mzabibu.
And they had evidence of the fruits, which were grapes fruits.
Lakini jambo la kushangaza kwao au jambo la lililo baya kwao,
But something that was dangerous with their report
walikuwa na woga wa kwenda kuichukua ile nchi ambayo ni njema,
is that they were afraid to take the land which was a good land,
kwa kuogopa maboma ya mji ule ambayo alikuwa ameizingira ile nchi,
fearing the strongholds which surrounded the city,
lakini pia kwa kuogopa watu ambao walikuwa ni wakazi wa nchi ile.
but also fearing the inhabitants of the land.
Ukiendelea mafungu hapa mbele, waliendelea kusema kwamba watu wa nchi ile ni warefu hadi kutuona sisi kama mapanzi mbele yao.
If you keep reading, you find that they said those people were so great that they appeared like grasshoppers.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
The manner in which a person sees things, that's how he is.
Hawa watu walishindwa kuona vitu vizuri ambavyo vilikuwa viko katika ile nchi.
These people failed to see the good things that were in the land.
Kitu cha pekee ambacho kilizunguka katika akili yao ni watu wenye wanaokaa katika mji ule,
The only thing that captivated their mind was the people who dwell in that land.
kwamba ni watu ambao ni hodari,
That they are a strong people,
watu wenye nguvu kiasi ya kwamba wao hawana uwezo wa kuuteka ule mji.
very powerful in that they think that it's difficult for them to capture the city.
Na ukiendelea mafungu katika sura ya 14,
If you keep reading verses in chapter 14,
baada ya mkutano kuweza kusikia taarifa ile kutoka kwa wapelelezi 10,
after the congregation having heard the report from these 10 spies,
walianza tena kuwanung'unikia Musa pamoja na Haruni.
they started murmuring against Moses and Aaron.
Ni kwa nini mmetutoa katika nchi ya Misri kuja kutua jangwani?
Why did you take us from the land of Egypt to kill us in the desert?
Lakini walienda mbali zaidi, wakaamua kuchagua na akida ili wapate kurudi katika nchi ya Misri.
But they went far even to a point of choosing a leader who may lead them back to Egypt.
Ni hawa wapelelezi ambao walikuwa wametoka katika nchi ya Misri
It's the same spies who came from the land of Egypt.
wameona matendo makubwa ambayo Mungu aliyawatendea kabla ya kutoka Misri.
It is them who saw great wonders that the Lord had done for them from when they came out of the land.
Tukianza kwa mapigo 10 ambayo Mungu aliyatoa katika nchi ya Misri kwa Farao,
Remember that the ten The punishments with which God punished Pharaoh.
Yote hayo walikuwa wakishuhudia yakitendeka.
All those they saw when they were happening.
Lakini kubwa zaidi, wakati wameruhusiwa kutoka nchi ya Misri,
But even when they were out of the land of Egypt,
wamefika kwenye bahari ya Shamu,
having reached the Red Sea,
Mungu akafanyia muujiza wa kutengeneza nchi kavu katikati ya bahari.
the Lord conducted a miracle of making a dry land to walk upon amidst the sea.
Yote hayo ni mambo makubwa ambayo Mungu aliyafanya ambayo haiwezekani kwa nguvu ya mwanadamu.
All these are great things that the Lord did that are impossible to men.
Na wamekaa jangwani kwa muda mrefu, wameona miujiza Mungu ambao Mungu amewatendea.
And they stayed, they had been in the wilderness for so long, they have seen great miracles.
Wameletewa kwale wakala nyama,
They were given quails for food, for meat.
lakini pia walikuwa wakipewa mana kila siku inanyesha kama mvua.
They were given manna which came down from heaven.
Yote hayo ni mambo makuu ambayo kwa mkono wa mwanadamu yasingewezekana.
All these were great things that by human hands it was impossible.
Lakini kitu cha kuhuzunisha ni hiki hapa.
But something that we can pity them is this.
Wale wote ambao waliona mambo makubwa ambayo Mungu alikuwa ameyatenda kwa miaka yote hiyo,
It is the same people who saw those great wonders that the Lord had done for many years.
lakini walishindwa kuamini kama Mungu anao uwezo wa kubomoa hizo ngome kubwa.
They feared again to believe that the Lord has the capacity to tear down those walls.
Walisahau ukuu ambao Mungu alikuwa ameutenda katika safari yao yote tangu walipokuwa wameanza kutembea.
They forgot the greatness of God which He had done from when they started their journey.
Hakika aonavyo mtu ndivyo alivyo.
Surely, as a person thinks, so is he.
Vile ambavyo unatazama mambo yako ndivyo yanavyokuwa.
The way you perceive things is the way things will be.
Tazama, labda umepata wazo fulani la kufanya kitu katika akili yako,
See this. For instance, you have gotten an idea to do something in your mind,
katika jamii unayoishi.
in the society with which you are living in.
Lazima hawatakosekana watu wakuja na kukukatisha tamaa.
You will never miss people who will come and discourage you.
Je, wewe unatazamaje mambo yako?
How do you perceive your things?
Jiulize ni mambo mangapi ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako mpaka hapo ulipo.
Ask yourself how many great things the Lord has done for you throughout your life.
Atashindwa kufanya hicho kitu kidogo ambacho unatamani kukitenda?
Is He going to fail to do that little thing that you wish Him to do?
Siku zote kuna msemo unasema ya kuwa
As always, there is a saying
haijalishi watu wanakuonaje,
that it doesn't matter how people perceive you.
haijalishi watu wanakuzungumzia vipi,
It doesn't matter how people talk about you.
lakini vile ambavyo unajiona wewe
But the manner with which you see yourself,
ndivyo ulivyo hakika.
that is how you are truly.
Yawezekana watu wanakuona ni mtu mwenye nguvu na shujaa,
Probably people are looking at you as someone strong
lakini kama unajitafakari kwamba mimi ni mdhaifu ndani ya moyo wako,
and powerful. But if you think that you are weak in your heart,
hakika yake ni kwamba uhalisia wake wewe unakuwa mdhaifu siku zote.
the truth is that you will always become weaker and weaker.
Maana yake ni kwamba hautapata nguvu ya kuweza kutenda mambo ambayo ni makubwa kama ambavyo unategemewa na jamii.
That is to say, you will not be capable of doing great things as the society expects of you.
Lakini pia unaweza kuonekana kwenye jamii kwamba ni mtu ambaye ni dhaifu, huwezi kufanya kitu chochote kilicho kikubwa maishani mwako.
The society may also think that you are so weak that you cannot do anything greater in your life.
Hilo bado halijalishi kama una moyo ambao una nguvu na kujiona kwamba nayaweza yote kupitia Mungu anitiaye nguvu,
That one does not matter as long as you think that you can do all through Christ who strengthens you.
maana yake ni kwamba utafanya mambo ambayo ni makubwa.
That is to say, you are going to do great things.
Wale watu walipowasikiliza wale wapelelezi 10
When those people heard the 10 spies,
walianza kuhuzunika na kupiga kelele.
they started to become sorrowful and started murmuring.
Kwa nini Mungu ameamua kututesa katika jangwa hili?
Why has the Lord decided to afflict us in this wilderness?
Kwa nini alitutoa katika nchi ya Misri?
Why did He take us out of the land of Egypt?
Yaani ilifikia ya kwamba walisahau kama katika nchi ya Misri walikuwa wanapitia mateso ambayo ni makubwa sana.
They even forgot the atrocities which they encountered in Egypt.
Hakika anavyoona mtu katika nafsi yake ndivyo alivyo.
Assuredly, as a person thinks, so is he.
Lakini tuna hawa wapelelezi wengine wawili waliokuwa na habari njema.
But we have other two spies who had good news.
Katika kitabu cha Hesabu 13 fungu la 30,
In the book of Numbers, chapter 13, verse 30,
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema,
and Caleb stilled the people before Moses and said,
na tupande mara tukaitamalaki,
"Let us go up at once and possess it,
maana twaweza kushinda bila shaka.
for we are well able to overcome it."
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema,
But the men that went up with him said,
hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa,
"We be not able to go up against the people,
kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
for they are stronger than we."
Hawa watu wawili, Kalebu pamoja na mwenzake Joshua,
These two people, Caleb and Joshua,
ni watu ambao waliamua kuitumia imani kuweka katika vitendo.
are the people who wanted to put their faith into practice.
Walisafiri wote kutoka katika nchi ya Misri,
They all traveled from the land of Egypt,
wakaona matendo makuu ambayo Mungu alikuwa akiyatenda katika maisha yao.
seeing the great things with which God was doing in their life.
Waliweza kuamini na hiyo imani pia ndo wakaendelea kuweka katika vitendo.
They believed and they started to put into practice the faith which they had.
Waliamini ya kuwa japo ni kweli wale watu ni watu wenye nguvu kuliko sisi,
They believed that yes, these people are stronger than we,
na miji yao ina maboma makubwa sana ambayo ni imara,
and their cities are walled cities.
lakini waliamua kumtazama Mungu ambaye ana nguvu.
But they looked upon God who is all-powerful.
Waliamini ya kuwa kwa kuwa Mungu ndiye ametuagiza tukaiteke hii nchi ya Kanaani,
They do believe that since it is God who has instructed us to go and take this land,
na ndiye aliyetuahidi tutoke katika nchi ya Misri kuingia katika nchi ya Kanaani,
and it is Him who brought us out of the land of Egypt,
hakika yake ni kwamba hii nchi tunaweza tukaichukua.
of truth, this land we can subdue it.
Na wale wana wa Israeli wengine walikuwa wamebaki,
And so the other Israelites remained.
bado mioyo yao iliendelea kuwa migumu.
Still their hearts were hardened.
Hawakuweza kupata nguvu ya kuweza kukubaliana na ukweli wa Kalebu pamoja na Joshua.
They were not willing to receive the truth of Caleb and Joshua,
Ilifikia hatua ya kwamba wakatamani kuchukua mawe ili wawapige mbele yao.
to the point that they dared taking stones in order to stone them.
Aonavyo mtu katika nafsi yake ndivyo alivyo.
As a man thinks in his heart, so is he.
Hawa wana wa Israeli pamoja na kwamba wamefanyiwa mambo makubwa sana,
These Israelites, though great things have been wrought for them,
vitu ambavyo vilikuwa vikitendeka ni kama waliona ni vitu vya kawaida sana au kama ni haki yao kufanyiwa hivyo,
they saw those things that happened as if they were casual things.
lakini bado kwamba imani yao ilikuwa haijawekwa katika matendo.
But the fact of the matter is that their faith was not put into practice.
Pengine huwa tunashindwa kuthubutu kufanya mambo ambayo ni makubwa katika maisha yetu
Probably at times we fail to do great things in our life
kwa sababu tunaona kwamba vile ambavyo Mungu anakuwa anatufanyia kila siku ni vitu vya kawaida.
because we consider all things that the Lord is doing always in our life as simple things.
Tunajikuta tunakuwa na mtazamo kama wa hawa wapelelezi 10
We find ourselves having the perception like that of the 10 spies,
ambao akili yao yote ilielekea kwenye ukubwa wa tatizo.
whose minds were directed on the greatness of the problem.
Kitu ambacho kilikuwa kinazunguka kwenye akili yao ni watu ambao wana nguvu kuliko wao,
What was in their mind, they were filled with the pictures of people who are greater than them.
lakini pia ni mji ambao una ngome zilizo imara.
But again, a picture of a city that has strongholds.
Walisahau kuangalia upande wa pili kwamba ni nchi ambayo ina rutuba,
They could not look on the other side that it is a fertile land,
ni nchi ambayo ina mazao mengi ya kutosha,
a land of plenty.
na pamoja na kusifia kwamba ni nchi ambayo iko na maziwa pamoja na asali,
And as though heard that it was a city, a land with full of honey,
bado waliweza kupungukiwa na imani.
still they lost their faith.
Ukiendelea kusoma mafungu katika kitabu hiki cha Hesabu sura ya 14,
If you keep reading the verses in the book of Numbers chapter 14,
baada ya mkutano huu kuweza kuendelea kuwanung'unikia Musa pamoja na Harun,
After this congregation began murmuring against Moses and Aaron,
walifikia hatua hadi ya kumkasirisha Bwana wao.
they reached a point of infuriating even their God.
Bwana akafikia hatua ya kutamani kuweza kukiua kizazi kile chote kwa sababu kimemwasi sana.
To the point that the Lord thought of destroying the whole generation because it has been too sinful.
Hapa fungu la 11 neno la Bwana linasema,
Verse 11 of the chapter 14.
Bwana, sura ya 14 mstari wa 11, Bwana akamuuliza Musa,
Chapter 14, verse 11, and the Lord said unto Moses,
je, watu hawa watanidharau hata lini?
How long will these people provoke me?
Wasiniamini hata lini?
And how long will it be ere they believe me?
Nijapokuwa nimefanya ishara zote kati yao.
For all the signs which I have showed among them.
Hili fungu la 11 unaweza ukafanya kama Mungu anatuuliza sisi.
This verse 11, you can take it personal,
Pengine kuna tatizo ambalo unaona kwamba ni kubwa ambalo huwezi kulitatua.
that probably there is a very big problem that you think you cannot overcome,
Hata imefikia hatua tunasahau kwamba kuna Bwana ambaye anaweza kufanya mambo makuu.
to a point that we forget that there is a God who can do great things.
Mungu anatuuliza, tutaendelea kukuwa na roho ya kutokuamini mpaka lini?
The Lord asks us that how long shall we be having a heart that is unbelieving?
Ni mambo gani makubwa ambayo ametenda katika maisha yetu lakini bado hatuamini?
How many great things that He has done in our lives, but we still don't believe.
Hakika anavyoona mtu katika nafsi yake ndivyo alivyo.
Truly, as the man thinks in his heart, so is he.
Hawa wapelelezi 10 ambao waliona hawezi kuitoa ile nchi ya Kanaani,
These 10 spies who thought that they cannot take the land of Canaan,
na hakika yao pamoja na kizazi chake hawakuweza kuingia.
of truth, them and their generation, they did not make it into the land.
Wote ambao walikuwa wametoka katika nchi ya Misri, katika hizo kabila 10 za wapelelezi 10 waliotoka katika hizo kabila,
All who came from the land of Egypt, from these 10 tribes,
waliweza kuishia pale pale jangwani.
their lives ended in the wilderness.
Ukisoma katika fungu la 6,
If you read verse 6,
napenda maneno ya wapelelezi wawili ambao walikuwa na imani thabiti katika Bwana.
I love the words of these two spies who had their face firm in the Lord.
Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune,
And Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh,
waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao.
which were of them that searched the land, rent their clothes.
Wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema,
And they spoke to the company of the children of Israel, saying,
nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
The land which we passed through to search it is an exceeding good land.
Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii ili atupe iwe yetu.
If the Lord delight in us, then he will bring us into this land,
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
a land which flows with milk and honey.
Lakini msimwamini Bwana, msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi.
Only rebel ye not against the Lord, neither fear the people of the land.
Maana wao ni chakula chetu, uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa.
For they are bread for us, their defense is departed from them.
Naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
And the Lord is with us, fear not.
Hawa wapelelezi wawili
These two spies
walikuwa wanamfahamu vyema Mungu ambaye alikuwa anawaongoza.
knew very well the God who was leading them.
Walijua kwamba kwa vile Mungu ameshatuahidi kutupatia hii nchi,
They knew definitely that as the Lord has promised us to grant us this land,
na kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu ambaye amedumu kufanya mambo makubwa na mengi tumeyashuhudia kwa macho yetu wenyewe,
and because He is a God who has done great things and we have witnessed with our eyes,
hakika ile nchi ni ya kwetu na lazima tutaitwaa.
Assuredly that land is ours and we will subdue it.
Walifurahia nchi ambayo ni nzuri, ambayo ni nzuri kwa kuishi,
They are happy that the land is good to inhabit
na wakaendelea kumshukuru Mungu kwa kumfurahia kwamba amewapatia nchi iliyo njema,
and thanked God that He had given them a very good land.
kwa kuendelea kusema kwamba japo watu wa nchi ile ni wenye nguvu,
By saying that though the people there be might,
lakini Bwana atawafanya kuwa chakula chetu.
the Lord will make them as a bread for us.
Manake ni kwamba hawaendi wenyewe kwa nguvu zao,
That is to say that they are not going there by their own powers.
wanamtanguliza Bwana ndiye aende kupigana na watu wa hiyo nchi.
They put the Lord in front of them that He may fight for them for the land.
Ile imani thabiti ambayo walikuwa wamejenga katika kumjua Bwana
That was a firm faith that was built in knowing the Lord.
ndiyo iliweza kuwasaidia kuona kwamba ile nchi wana uwezo wa kuichukua.
That was what enabled them to see that the land, it is possible for them to take the land.
Anavyoona mtu katika nafsi yake ndivyo alivyo.
As a man thinks in his heart, so is he.
Wale watu ambao waliamini kwamba hii nchi wataipata,
The people who believed that they will conquer this land,
wao peke yao ndio waliofanikiwa kuingia katika ile nchi ya ahadi.
it is them alone who succeeded to enter into this promised land.
Walitoka wote Misri wakatembea wote jangwani kwa muda mrefu.
They walked together through the wilderness for a long time.
Changamoto za hapa na pale ambazo walikutana nazo katika jangwa,
The challenges of here and there that they encountered in the wilderness,
lakini kupitia ile nguvu ya imani waliokuwa nayo,
but by the power of faith with which they had,
hiyo ndio pekee ambayo iliwasaidia kuweza kuiona nchi ya Kanaani.
it was that only that enabled them to see the land of Canaan.
Kwa hiyo niwalike katika mchana huu
May I invite you in this afternoon
kwamba tusiangalie matatizo au wingi wa changamoto tunazokumbana nazo katika maisha yetu.
that let's not count the multitudes of the challenges that we encounter in our life,
Akili yote na ufahamu wetu wote umwelekee Mungu,
but our mind and all our understanding, then let them be directed unto God.
kwa kuwa yeye ahadi zake ni amini na hakika kwetu,
For His promises are amen and the truth.
na anatutia nguvu kwamba kupitia yeye tunaweza tukafanya mambo ambayo ni makubwa sana katika maisha yetu.
And He encourages us that through Him we can do great things in our life.
Tunayaweza mambo yote kupitia yeye ambaye anatutia nguvu.
We can do all things through Him that strengthens us.
Wimbo namba 33.
Song number 33 from Swahili Hymn Book.
Tusimame wote.
Shall we all arise?
Karibu sana univute, karibu sana.
Wakati mzee wa kanisa anaenda kuomba,
As the church elder is going to say a word of prayer,
niwaalike kila mmoja wetu aamini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu ambaye anatuwezesha kutenda mambo ambayo ni makubwa.
may I invite you to believe that our God is a great God who enables us to do great things.
Lakini pia tumwombe atusamehe kama kuna sehemu tulishindwa kumwamini.
And in that we should pray that He forgive us if at a certain point we did not believe in Him.
Kwa jina la Yesu, amina.
In the name of Jesus, amen.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our God and our Father,
tunakushukuru sana kwa mchana huu wa pekee kupitia neno lako la uzima.
we thank you so much for this afternoon through your word of life,
Umetukumbusha tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuongeza imani zetu.
reminding us again in order to empower our faith.
Tunapitia uzoefu wa maisha ambayo sio ya kawaida.
We go through experience of life that is not usual.
Tunaomba uendelee kutuongezea imani
Please increase our faith.
kama tunavyoona kupitia kwa wenzetu waliotangulia.
As we see from our forerunners,
Mbariki mtumishi wako aliposimama hapa kwa ajili ya kunena na kanisa lako.
bless your servant who has stand to speak to your church.
Patie ujasiri na kumwezesha katika maisha yake kwa ujumla.
Give her courage and enable her always in her life.
Mbariki hata mtafsiri wetu ambaye ameendelea kuwa akitoa huduma hii kwa namna ya pekee sana.
Bless even the interpreter who is doing this service.
Lakini tubariki hata sisi wasikilizaji ambao tumesikia neno hili kwa namna ya pekee sana.
But bless us listeners who have heard it in a special way.
Roho wako Mtakatifu ambaye ndiye mwezeshaji wa kila jambo atuwezeshe katika haya.
May your Holy Spirit, who is the enabler of all things,
Katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
in the name of Jesus we pray, amen.